Wangu asu. Mamangu huwa tunavyokaa hivi. Yaani naona kabisa kwamba sasa ubavu wangu umetimia.
Kwa nini?
So kwa nini? Na maana tayari tumeshaoa na sisi ni mke na mume. Ni viungo halali sasa hivi mke wangu. Zile za kusimamishana tena uchochoroni, sijui wapi nini, zile zimeshapitwa na wakati.
Ni kweli.
Sasa hivi ninachokitaka, unachokitaka kwa wakati, kila mtu anapata. Kwa hiyo ningeomba mke wangu, hususani kwenye maisha, tujaribu kubalance maisha ili mapenzi yetu yafike mbali na tuweze kufikia malengo. Mwisho wa yote tupate kitoto cha kiume na bodi kiende.
Wow, una mawazo mazuri eh?
Ndio hivyo.
Umebarikiwa.
Sijui mke wangu na lipi la kuniambia na wewe, shida ambayo inakusumbua au dukuduku.
Kama kukwambia mimi kama mimi hapa. Yaani cha msingi yani tuongeze upendo, amani tawale kwenye mapenzi yetu, familia yetu. Na pia usipende kukaa mbali na mimi.
Basi sawa. Mimi niseme tu kitu kimoja mke wangu. Pambana, nipambane, kidogo chako, kidogo changu, kikubwa chetu, tujenge nyumba, tuepukane na maisha ya kupanga, tununue gari, tuepukane na masuala ya daladala, mwisho wa siku tupate kibebi boy, kiende mpaka private mke wangu.
Wow. Una mawazo mazuri.
Na ndoto hiyo. Nachokiomba tu mtoto asije akafanana na wewe.
Itakuwa ni vizuri sana.
Bora atafanana na mimi kidogo babake Msomali kuliko na wewe. Basi sawa. Mimi niseme nashukuru kupata mke mwema, lakini nawe pia ushukuru kupata mume bora na mume mwema pia, na ujivunie kweli.
Najivunia.
Mimi sana tuzo mke wangu.
Mungu amenibariki.
Nimepewa tuzo na Mwenyezi Mungu. Mtoto mzuri wewe. Bana ndugu yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nina imani umeona kila kitu. Wala sio kuhadisiwa chochote kile katika ile tukio. Kwa hiyo kama ni hakimu basi wewe ni hakimu shahidi. Sasa ninachokuomba, yule mimi ni shemeji yangu. Baada ya dada yake anafata huyu. Nimekabidhiwa jukumu la kuishi naye kutokana na mambo fulani yaliyotokea huko kwenye familia yao. Sasa katika hili ndugu yangu, nilikuwa naomba hili moja kwako. Nilikuwa naomba nitunzie siri. Ni stili kijana mwenzako. Unaelewa sijui? Yule mimi ni shemeji, ni mdogo wa mke wangu. Mimi ni shemeji yangu. Kwa hiyo usiponitunzia siri katika jambo hili nitaadhirika. Familia inaniheshimu ile mimi, nitaiweka wapi sura yangu? Jamii itanichukuliaje? Heshima yangu itakuwa iko wapi? Naomba ndugu yangu, chonde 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 chonde, nitunzie siri. Sawa. Mimi nakubaliana na wewe, lakini naomba iwe siri. Naomba endelee kubaki kuwa siri. Mimi nitafanya kila ulichonielekeza. Sawa kaka?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Macho, macho.
Nini wewe? Vipi?
Mbona umeshtua hivi?
Mbona tunakubishana?
Si.
Bacho amefanyaje?
Bacho.
Alafu yule rafiki yako mnayefanya naye biashara kule sokoni amekutafuta kwa muda mrefu sana.
Kwa ina maana kuniamsha kote huko mkango ni simu?
Ndiyo.
Ungeacha bwana, hata baadaye si ningemtafuta tu.
Hauwezi jua anataka nini. Kwa hiyo naomba umtafute umsikilize anasemaje na anataka nini. Lakini samahani kama nitakuwa nimekosea.
Nitamtafuta baadaye bwana. Sasa sikia basi. Niwekee kwanza maji nioge, alafu baadaye nitamtafuta.
Haya, poa.
Au nilale kidogo kwanza, maana amenistua ujue.
Hapana.
Na basi kaweke maji.
Haya, ngoja nikuandalie maji.
Au nilale kidogo sijui.
Ah, sawa.
Ah, basi weka maji.
Matembele ya leo mazuri.
Yana uzuri gani sasa membamba hivi kama mimi?
Si bora ya leo, nakumbuka ya juzi. Kwa leo vipi? Ubwabwa ugali?
Mimi naona boba na matembele tayari.
Vizuri mno. Kumbe hujawahi eh?
Ingekuwa kisafi kidogo afadhali, lakini
Ah, basi tukanunue mbili pale gengeni.
bora tu ugali kidogo afadhali.
Haya poa. Tumalizie hapa. Au wengine afuate.
Bana ndugu yangu we. Ni bwana leo hapa nimekuita. Lakini nilikuwa nataka nikuelekeze jambo moja tu. Unajua sisi wote ni vijana na pia wote tunatafuta. Sasa hii hali ambayo ndugu yangu inatendeka nahisi kidogo inanitia unyonge, na muda mwingine mpaka roho inakuwa roho juu, inanitia pressure kwamba kila nikikuona basi lazima mimi nikupatie pesa, kila nikikuona nikupatie pesa. Wakati mwingine najikuta sina kitu kabisa, lakini inalazimika kiasi kidogo tu, bajeti ndogo ya kula mimi na mke wangu inanilazimika tugawane na wewe. Sasa sijui haya maisha mwisho wake ni lini.
Stupid. I say stupid people. Haiwezekani. Ngumu kabisa. Yaani haiwezekani kabisa kabisa.
Sasa haiwezekani nini? Mimi nimeshakuelekeza, nimekuchoka bwana. Nimechoshwa na tabia zako. Wewe kila siku mimi nikupe pesa, mimi napata wapi hizo pesa? Kwa nini wewe usifanye kazi ukajihudumia mwenyewe? Mpaka kila ninapokuona mimi nikupe pesa, kila ninapokuona nikupe pesa. Nimeshachoshwa bwana na tabia zako mimi.
Aha. Wewe sasa unabishana na mimi.
Unachoshwa.
Wewe unatakiwa ufate yale ambayo mimi ninakwambia. Nakwambiaje sasa? Kinachoenda kutokea ni kwamba mimi leo kuzungumza ukweli sasa. Usilete habari za ajabu. Ninachotaka masharti yangu yale yale yafuatwe sasa.
Mimi nimechoka.
Umechoka eh?
Nimechoka ndio, nimechoka.
Sawa, siondoki. Anakuja namwambia.
Ah, sasa angalia sasa uko sio sasa naona.
Usitaki kumchanganya bwana.
Basi bwana.
Usinichanganye bwana. Sisi tuna mambo yetu mjini hapa.
Kwani mimi kuna siku ambayo sijakupa hela wewe? Nimekuona sijakupa hela.
Usitaki kumchanganya.
Sasa siongee taratibu basi.
Khabithul amal funtashiru mahbub. Shenze kabisa. Sasa kumchanganya kabisa. Mimi nakaa ninavyokuambia ufanye yale ambayo mimi nataka na maana yangu mjini hapa. Unataka ajue?
Sasa masuala kumwambia tena natoka wapi sasa tena?
Atajua tu. Kama unataka ajue atajua tu.
Oh, kwa hiyo kibarua chako nataka kiote nyasi, si ndio?
Dogo. Dogo. Ehe. Tumeelewana eh?
Ndio.
Sawa.
Eh bwana, sinampata yule mzee Jafari wakati hapo.
Ya, mzee Jafari nampata.
Sasa ana kenta zake tatu za machungwa.
Ah, zile kenta zake zile.
Ndio.
Ehe.
Kwa ametupa dili.
Mimi na wewe tukasimamie kule, mzigo ushushwe, ukishashushwa tujue tunafanyaje.
Ndugu yangu mimi kwanza nashukuru sana kwa sababu hiyo ni ajira tayari ushanipa ajira. Cha kwanza nashukuru. Lakini cha pili nishakuomba msamaha na nakuomba tena tusameheane kuhusu swala la simu. Mimi kuna mambo yananichanganya ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, kwa staili hiyo unajua tutakosa madili mengi unajua.
Tusameheane ndugu yangu.
Sababu sometimes nakucheka kama hivyo unakuwa hauna time. Basi nitafuta angalau kidogo ndugu yangu.
Kuna mambo fulani tu ndugu yangu amechanganya changanya hapo katikati. Ila katika hilo mimi niseme niko tayari. Kwa hilo limeisha mwanangu, tutapambana. Yaani wewe cha msingi hapo ni kukaa makini tu. Mimi nitakuwa busy na simu sasa hivi, ukinicheki tu tayari. Ushafika na tukio, tunafanya mashambulizi, maisha yaendi. Sio bila harakati hatuli.
Au sio? Basi hamna shida ndugu yangu. Mimi nadhani hilo swala lizingatie sana bwana Shim ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Mara nyingi nakuona tu mtaani hapa, lakini sikutaka kujua jina lako unaitwa nani, ila moyo wangu naona kabisa unanilazimu kujua jina lako. Unaitwa nani?
Awi jina langu Melanie.
Unajua kuna vitu vingine si lazima vya kuongea kwa sababu kuna mioyo hii.
Mimi.
Kuna moyo mmoja upande huu na huu.
Ah.
Sasa huku haufanyi kazi, lakini huu wa kopa ndo unafanya kazi. Kwa hiyo sasa moyo wangu tu yani umenani tu yani
Kwa kuna mioyo miwili. Una huko?
na huku.
Ah, hatari.
Sasa huu tumeupiga block, huu ndo unafanya kazi.
Sawa, mimi naitwa Rema.
Lemo Instagram eh?
Ah, wewe umeshakuwa na Instagram mimi.
Lema hapo wengi. Kuna huyo mmoja anaitwa Mariam Biriani huyo. Huyo Mariam Biriani
Rema mzungumzia unayeniona hapa, maana naona sasa tutakesha hapa. Hebu sema ulichonisimamishia, maana una mashairi.
Sawa.
Eh.
Sasa mimi yani unajua vitu vingine kuzungumza naonaga aibu tu mwenyewe.
Ah.
Naona aibu. Alafu ukitizama focusly unaona kabisa kuna utofauti mkubwa baina yangu mimi na wewe.
Sasa kama unaona aibu nilisimamishia ni?
Wewe bwana piskali.
Najijua. Huo ndio ukweli.
Wallahi bwana, Mungu akukosea.
Mashallah, nashukuru.
Kuna siku moja nipita Instagram nikakuona.
Ah, bwana umemnafiki. Una smartphone wewe hapo.
Smartphone ninayo nimeicha chaji.
Ah.
Sasa nilivyokuona pale
Kama miwani tu jicho moja hakuna. Kutakuwa na smartphone hapo.
Sasa nilivyokuona pale Instagram nikasema sijui ni MDM huyu atanikubali kweli.
Wewe umetumwa? Ah? Haujatumwa kweli?
Mimi sijatumwa
Wewe sio mlinzi wa gate wewe.
wala.
Na wasiwasi na wewe.
Mariam
Wewe mimi sijakwambia ndo nani Mariam?
Rema.
Eh, ndio jina langu.
Mimi bwana nakupenda.
Sasa kunipenda na michikichi wapi na wapi? Swaga. Hem, geuka tuonane. Geuka tuonane baba, vipi?
Naona aibu.
Hey, jamani.
Ananicheka eti.
Sasa nakupenda na mchikichi unahusiana nini?
Sawa. Sasa mimi bwana nina baa hizi mbili.
Eh. Vipi? Ah?
Alafu nataka nikufungulie container la vipodozi.
Wewe huyo unifungulie mimi. Subiri kwanza. Unafanya kazi gani?
Mimi?
Mm.
Mimi bwana, mimi nina nyumba 10 za ulisi. Sasa zote zile napangisha.
Wewe. Wewe usiniambie.
Sasa nikawaza nikununulie Crown, alafu nikununulie Alteza, nikununulie na Double Hazard.
Wewe. Unajua unaonekana wewe mtamu. Mtamu.
Sasa zile Double Hazard utakuwa unatumia kwenda nazo sokoni, hii Crown utakuwa unatumia kuingia nayo ndani.
Mm. Usijielezee sana. Usijielezee sana, mimi nimekuelewa. Sikia. Tukutane kwenye maelezo zaidi. Hapa mimi naita tatu comfortable. Wewe unasemaje?
Sawa. Sawa. Yaani bwana vitu vingine bwana hivi vinakuwa visimple.
Tukubaliana. Jambo basi nisikie kwanza.
Mimi nimekubali. Nimekubali.
Limesha.
Limeisha. Basi sawa mimi.
Ah, sio tano bwana, gonga hivi. Hivi, eka hivi.
Hivi.
Eh.
Haya.
Limesha hiyo.
Limeisha.
Tunaona lini?
I think last weekend today.
Ah, na Kiingereza unajua?
Yeah. Yeah, I'm serious, I'm serious, I'm single boy.
Ah, jamani nilikuwa natupa embe mimi jamani chini ya mpela akakose mtu mwingine.
Okay. Ni kweli, ni kweli.
Hela zipo lakini sio unanijaza nitakununia.
Zipo mama. Zipo. Mazongera mimi namjua vizuri, alikuja kuniomba msaada kuna kipindi fulani. Sasa sawa.
Limeisha hilo.
Basi sawa mama.
Haya poa.
Haya.
Bye.
Nilikuwa naenda huko.
Ah, ulikuwa unaenda huko. Haya bye.
Haya.
Bye.